103.6 Radio Qiblatain FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni vile vile kuhusia nafsi yangu kumcha Allah kwa kuyafata maamrisho ya Allah na kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea na kuyakataza katika maelekezo yake. Baada ya utangulizi huo, bila shaka kila mmoja wetu anafahamu tupo katika masiku miongoni mwa masiku ambayo ni bora kabisa, masiku ambayo tunaumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ulikuwa na kheri nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya mwezi huu. Yalishazungumzwa mengi na wasemaji katika maeneo mbalimbali wakitukumbusha katika kuyafanya yale ambayo yaliyo mazuri, lakini mimi katika kuongezea sehemu ya hayo ambayo ni mazuri tasoma hadithi mbili tatu ambazo zinaeleza yaliyo mazuri vile vile. Hadithi zenyewe zote zitakuwa zinalenga katika uzuri wa tabia, husnul khuluqi, maana yake kujipamba, lakini vile vile kuweza kushikamana na kufungamana na tabia ambazo zilizo nzuri. Yawezekana ibada zikatendwa na kufanywa, lakini zile tabia ambazo tunajipamba nazo na kufungamana nazo zinaweza zikawa ni sababu ya kuharibu ibada zetu ambazo tunazitenda. Katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah, okopa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaamrisha na kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza popote pale ambapo utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, lakini vile vile fatisha jambo ambalo ni ovu kwa kufanya jambo ambalo ni jema. Maana yake endapo mtu atatenda jambo ambalo halipo sawa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, basi ni vema hilo jambo ambalo ni ovu alifatishe kwa kulifanya jambo ambalo ni zuri. Kwa nini afungamanishe jambo ovu na jambo jema? Kwa sababu jambo jema tamhuha, litakuja kulifuta na kuliondosha hilo baya ambalo utakuwa umelitenda. Lakini Mtume akasema katika kufanya mema na mazuri, akatushauri akasema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, wakati ukitenda mazuri, ukiyafanya mazuri, hakikisha unafungamana, unaamiliana na watu kwa tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Manake mtu anapofanya yale ambayo ni mazuri, basi lazima hakikishe anafungamanisha mazuri hayo ambayo anayatenda na tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Lakini vile vile katika hadithi nyingine ambayo inaeleza na kuzungumzia tabia ambazo ni nzuri, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema, ana zaimun bibaitin fi rabadil jannati, hakika mimi ni mdhamini wa yule ambaye ni mdhamini wa nyumba ambayo inapatikana katika viwanja vya pepo. Liman taraka almiraa, kwa yule ambaye ameacha kufanya matendo kwa ajili ya kutaka kujionyesha. Wa in kana muhiqqan, hata kama anastahiki hivyo. Wa bibaitin fi wasati aljanna, lakini vile vile ni mdhamini wa mtu kupata nyumba katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba, kwa yule ambaye atakayeacha uongo. Wa in kana mazihan, hata kama atakuwa anafanya mzaha. Maana yake Mtume ni mdhamini wa mtu kupata nyumba katikati ya pepo kwa mtu ambaye amejipamba na tabia ya yeye kuacha uongo, Hata kama katika uongo huo atakuwa pengine anafanya mzaha. Tumepata kuona kuna baadhi ya watu anaweza akazungumza uongo, baada ya kuwa umemwambia mbona unasema uongo, anasema nilikuwa natania tu. Sasa anatakiwa kujua kwamba katika masuala ya uongo hakuna kitu ambacho kimeruhusiwa mtu kukitumia katika mazingira ambayo atasema kama nilikuwa natania. Hapana, lazima mtu adumu na tabia ya kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameagiza na Mtume, ambayo ni kusema nini? Ukweli. Lakini vile vile wa bibaiti fi a'la aljanna, lakini vile vile mimi nimemdhamini kupata nyumba ya juu ya pepo, liman hasuna khuluquhu, kwa yule ambaye tabia yake imekuwa nzuri. Manake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwamba mtu atapata pepo ya juu kwa kufanya ibada ambazo anazozitenda, ibada ambazo anazozifanya. Lakini ibada hizi ili aweze kustahiki kupata pepo ya juu lazima zifungamane, zishirikiane na tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Lakini vile vile katika hadithi nyingine Mtume akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, bila shaka si vinginevyo, ajenda ya mimi kuletwa katika ulimwengu ni kuja kukamilisha na kutengeneza maadili ya watu. Kana kwamba maadili yalikuwa yamefisidika, basi Mtume akaletwa, lengo na makusudio aje kutengeneza pale ambapo pameharibika paweze kukaa sawa, hatimaye ulimwengu mzima uweze kuishi katika maadili ambayo ni mazuri. Aliye mkubwa amheshimu mdogo kwa nafasi yake, lakini vile vile aliye mdogo amheshimu mkubwa kwa nafasi yake. Na ndio maana yake unaona moja katika nidhamu ambayo aliyoileta ni nidhamu ya kusalimiana. Mdogo amsalimie mkubwa, aliyesimama msalimie aliyekaa, aliyepanda msalimie anayetembea. Maana yake yote haya wengi wawasalimie wachache. Haya yote anatengeneza mazingira ya watu kutengeneza nidhamu ya namna ya kutengeneza maadili yetu na tabia zetu ili tuweze kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika hadithi nyingine ambayo inahusiana na tabia njema, tukiwa katika mwisho wa mwezi wa Ramadhani, lakini ni wakati vile vile wa kuongeza yaliyo ya kheri, na miongoni mwa mambo ya kheri ni kudumu na kujipamba na tabia ambazo ni nzuri. Na mwezi wa Ramadhani nafikiri moja katika maelekezo yake, moja katika darasa zake ni kutulea, kulea nafsi zetu, kutengeneza nafsi zetu, kujipamba na tabia ambazo ni nzuri. Ndio unakuta Mtume anasema katika hadithi nyingine, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qaimi. Innal mu'mina, hakika ya muumini wa kweli, la yudriku, wallahi huwa anapata, bihusni khuluqihi, kwa sababu ya tabia njema ambayo anayo, kwa sababu ya maadili ambayo anajipamba nayo, anapata darajata as-saimi al-qaimi, daraja la mtu aliyefunga. Si aliyefunga tu, alqaimi, mwenye sifa vile vile ya kusimama kusali kisimamo cha usiku. Maana yake aliyefunga akawa swali kisimamo cha usiku, kwa kufunga kwake huku hawezi akamzidi yule ambaye ana maadili yaliyo mazuri. Aliye na maadili mazuri anafikia daraja lake kwa sababu yale maadili ambayo anayo yanayomwelekeza kuyafanya na kuyatii yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha. Lakini vile vile Mtume alisema katika hadithi nyingine kuhusu tabia njema, ma min shay'in athqalu fil mizani min husnul khuluqi, hakuna kitu ambacho kina malipo zaidi yaliyo makubwa zaidi na mazito katika mizani ya matendo kushinda vile ambavyo yanapatikana au unapatikana uzito wa mtu ambaye amejipamba na maadili yaliyo mazuri. Maana yake nini? Mtu anapofanya matendo yaliyokuwa mazuri ili hali tabia zake ni mbaya, yawezekana tabia mbaya zikayala yale matendo ambayo anayo, mwisho wa siku akajikuta yale matendo aliyoyatenda mema yamemalizwa na tabia mbaya ambazo anazo. Kama ambavyo Mtume amesema, kwa mfano tabia ya kumhusudu mwenzako kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Husda, Mtume akasema husda inakula matendo ya mtu kama vile ambavyo moto unavokula kuni. Maanake nini? Mtu yawezekana anaswali, yawezekana anafunga, lakini kwa sababu ana tabia kuwahusudu watu Na kuwaonea ubaya watu na kuwafikiria vibaya watu kwa vile ambavyo wanavyofanya vile vya kuwafikiria ubaya watu na kutamani neema ambazo wanazo ziondoke. Manake mtu huyu hata kama atakuwa na kheri nyingi, ana ibada mbalimbali nyingi ambazo anazozitenda, inaweza ikapelekea husda yake hii ikaharibu matendo yake yote ambayo yaliyokuwa mazuri. Lakini vile vile katika hadithi nyingine ambayo inahusiana na tabia ambazo ni nzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akmalul mu'minina imanan, waumini ambao wenye sifa kukamilika zaidi. Kuna waumini ambao wamekamilika lakini hawajakamilika zaidi, waliofikia katika daraja la juu zaidi katika imani, ahasanuhum khuluqan, ni wale ambao walio wazuri wao katika waumini zaidi kitabia. Maana yake kuna waumini tupo wengi, tunafanya ibadati mbalimbali ambazo ni kielelezo cha uumini wetu, lakini katika kutenda ibada ambazo tunazitenda, katika sisi walio wabora, walio wazuri zaidi ni wale ambao ni wenye tabia zaidi katika sisi, ni wenye tabia zilizo nzuri katika sisi, tabia ambazo si za kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi yaweze kutendwa. Lakini vile vile Mtume kwa kumalizia akasema, inna min ahabbikum ilayya, hakika miongoni mwa wale ambao wanapendeza zaidi katika nyinyi kwangu mimi, Mtume anazungumza huyo, ahasinakum akhlaqan, ni wale ambao ni wenye kujipamba, ni wenye kusifikana na maadili ambayo ni mazuri. Manake wale ambao watakuwa ni wapo karibu zaidi na Mtume, Mtume vile vile anawapenda zaidi kuliko watu wowote, ni wale ambao walio na maadili yaliyo mazuri. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, moja katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu, amemwambia kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad upo katika kilele, kilele ambacho hakina mfano, daraja ambalo haina mfano katika kujipamba na kufungamana na tabia ambazo ni nzuri. Kwa mantiki hii sasa, lakini vile vile kwa hadithi hizi ambazo tumezisoma, sisi kama Waislamu tukiwa mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani, moja katika mambo ambayo tunatakiwa kujipamba nayo, kufungamana nayo na kuyatenda na kuyatekeleza ni sisi kujipamba na tabia ambazo ni nzuri. Kama vile ambavyo Ramadhani imetufunza kuwa na tabia ambazo ni nzuri, tabia za kuwajali wenzetu, tabia za kuwasaidia wenzetu, kubeba hisia za wenzetu, kuchukua majukumu ambayo wenzetu wanao tukahisi na sisi yanatuhusu. Maana yake hiki ni kielelezo kwamba Ramadhani inatengeneza tabia. Kwa hizi tabia ambazo tumezipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi baada ya Ramadhani tuzioneshe. Kwanza tuanze kuzionesha kwa kutoa zakatul fitri, kwa sababu tayari ni hisia, tunahisi kwamba kuna wenzetu wana uhitaji wa chakula, tuna jukumu la kuwasaidia. Hiyo tayari ni tabia ambayo ni nzuri. Lakini vile vile baada ya kuwasaidia zakatul fitri, tuendeleze haya mazuri ambayo tumeyatenda ili tuweze kupata ile faida ambayo inapatikana ya kutengeneza na kuyaunda maadili ambayo tumeyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa haya machache ambayo nimeyasema, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
103.6 Radio Qiblatain FM.